Jana. Sisi kama wananchi wa Kenya na kutoka hapa Jeevanjee leo, I want to address the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. And as I've always said, this issue of political conmanship and brokerage must come to an end. Yesterday, the president added more 7 state departments in this country. When the people of Kenya have no money even to pay school fees, they have no money to pay even just a simple packet of ugali. So I want to tell the people of Kenya, let us gather ourselves together. You can see the people of Kenya are forming movements across the country to ensure that Dr. William Samoei Ruto, come September 2027, William Samoei Ruto is out of power by all means. And this will be a very good lesson to whoever is going to take over. We as the people of Kenya, we will sit down and come up with one individual to take up this country. Nobody is going to come up with a manifesto. Manifesto itakuwa yetu raundi hii, na sisi ndio tutachagua kiongozi. Tukisema kama ni wewe Edward Kipkurui, tukisema kama ni wewe Omondi, tukisema kama ni wewe Gachagua, tukisema kama ni wewe Martha Karua, tukisema kama ni wewe Matiang'i, wewe utatii ile mkataba tutakuambia, sio wewe wa kutuelekeza. Kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais already tuko na 51 PSS, ametuongeza wengine 7 ambao ni baada ya handshake. And that's why niambia wananchi wa Kenya, hii mambo ya handshake ambayo imekuja baada ya watoto wetu, ndugu zetu kumwaga damu. Mheshimiwa former MP Lang'ata constituency, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe ni mzee nilikuwa naheshimu sana. Leo hii mimi nashangaa wewe huwezi hakikisha wale watoto walikufa familia zao zimepata fidia. Wewe leo hii unafurahia kupeana majina eti vijana wako wapate kazi. Mzee, wewe ulikuwa na sisi kwa safari kweli ama ulikuwa unatudanganya? Huyu mzee tumegundua ya kwamba alikuwa anatulaghai, hakuna mambo anapigania justice Kenya hii. So Wakenya tuko peke yetu, inafaa sisi kama Wakenya tuache mambo ya ukabila. Naona vijana hapo wanasema wanataka kuacha mambo ya gambling. I fully support that issue. Gambling has become an alternative job in this country because our government has not put in place policies ya kuhakikisha kuna pesa kwa vijana. Nataka kuomba Mheshimiwa John Mbadi hapa kutoka Jeevanjee, in your next budget nataka uweke a fund, a youth fund which is working. Leave alone this hii pesa mnalipa huyu mzee wa handshake kama 100 billion. Weka hiyo pesa kando, hawa vijana wapewe pesa wakama up na innovative ideas and projects in this country. Tuwache hii mchezo, vijana wetu wana graduate wanakuja hapa kwa street kutembea tu kutafuta kazi ambazo ziko, so that we enable them waanze kutafuta kazi, waanze ku create jobs for other generations to come. Sawa sawa, Bunge power. Ile kitu nataka kumalizia ni kuambia wananchi wa Kenya kwamba tunaona IEBC inafanya kazi yake huku. And this IEBC ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Makanda ni IEBC ambayo haijajumuisha vijana kwa hii safari. Na hao wangwana wanataka kuweka wale wakora wao waende kuwatangaza huku mbele. Nataka kuambia Mheshimiwa Makanda na hiyo panel yako, sisi hatuendi kunyamaza. Tuweze kuona wewe unataka kuweka wazee peke yake wakiwa waingie kwa hizo vyeo. Tulifanya application kama vijana na hatujaona hata majina yetu kwa hiyo panel. Kwa hiyo mambo ya watu kuwa shortlisted. Na vijana ndio wamesoma zaidi katika hii Jamhuri ya Kenya. Na hii nchi tunataka ikuwe ya vijana sasa. Ile uongozi ijayo 2027, ndio maana nimeambia vijana out of the 1450 wards nataka kuona vijana kama 1400 wakichukua hatamu ya uongozi. Out of 290 constituencies nataka kuona vijana kama 250. Out of the 47 counties tunataka kuona vijana kama 40 wakiwa magavana. Alafu sasa hivi mtu asije kupanga sisi. Tukichukua hii uongozi tuweke rasilimali zetu in order, tukue lakini hizo accountability and transparency. Kuna hii audit budget ilitoka juzi hapa. Hakikisha MP wako anajibu maswali ile pesa wamepora. Gavana wenu anajibu maswali ile pesa amepora.
Juzi nimeandikia mheshimiwa wa bunge langu huko huko mahali naelekea. Nimeandikia yeye barua, iko pesa ambayo imepotea kulingana na Auditor General. Yeye atajibu hiyo maswali, na asipojibu kuanzia mwezi wa 7 kuna petition ya kuhakikisha yeye anaenda wapi? Anaenda nyumbani. Na akikataa kuenda nyumbani, tutafurusha yeye kwa hiyo kicheo mchana peupe. Pia tumeambia Ruto ikifika 2027 tutakupea masaa mangapi? Masaa 2 peke yake ya kupanga virago vyako ufanye nini? Sugoi. Na ndege tunakupea free, hakuna kukulipisha hiyo fare ya kwenda Sugoi. Tunakupea free of charge. So I'm very happy for the people of Kenya. Kwa hiyo safari mmeanza create movements across the world, across the constituencies, na nationally we will support the movements, na tutahakikisha kwamba hii Kenya inabadilika kwa sisi zote. Hii mambo ya kusafirisha wananchi wetu kwenda Lebanon, kwenda sijui wapi, kwenda Israel, kwenda Iraq lazima iishe. Hii Kenya iko rasilimali za kutosha kwa sisi zetu wote hapa, na hatuendi kutoka Kenya, we have space in this country. So Mheshimiwa William Samoei Ruto, you must be aware we need space. We don't need conmanship and political brokerage. Thank you.